Sasa kuna watu tunajisahau, kuna watu tumekaa tunaona kwamba tumefika. Mwingine ni binti alikuwa anaomba tu ndoa, amepata ndoa tayari, amepata ndoa, amesahau kwamba alikuwa na ndoto, alikuwa na mipango, alikuwa na elimu yake. Alipopata ndoa akazaa mtoto mmoja, akasema haleluya, anaendelea, anajiachia, hata blauzi ya kuvaa anaisahau, anaishi maisha ya kimtaani, naye anavaa dela kama wanaovaa dela wasiokwenda shule. Oh my goodness. Ukiuliza nini, nimeolewa. Unasahau baba yako na mama yako alikupeleka shule, alilipa school fees mpaka ya chuo kikuu, alilipa school fees mpaka ya madarasa hayo uliyoyapata, alafu unasema nimeolewa. Haya basi, mpege hata 200 ya baba yako, baba yako huko tu hata 200 hata anunue vocha. Sina hela, mume wangu hajaniachia. Wewe you are stupid, haujielewi, haujielewi. Leo kama ulikuwa mtu umejisahau mahali hapa, niko hapa kukukumbusha miaka ya kutengeneza, miaka ya kutengeneza kesho, miaka ya kuijenga kesho. Na kesho sio muujiza, kesho sio kitu cha kukiendea sehemu. Kesho kinatengenezwa. Kama unavyoona wali unapikwa mpaka utoke chicha uje mezani watu waule, na kesho nayo inapikwa. Unaipika leo. Mama Kitambo ananiangalia kwa huruma, pika kesho yako leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuache kujisahau. Wengine kishafika kwamba ndo anasimamaga hapa mbele, anaimba kwaya, anaona ndo amemaliza. Akipata nauli tu ya kuja kwenye kwaya imetosha. Jamani, tunataka kwaya ambayo itakuwa na sare za kila namna. Tupate kwaya itakayovutia na wengine. Ati mtumishi wa Mungu ubarikiwe, umewaita, lakini wapenzi, fanyeni mazingira tuvutiwe. Tuvutiwe. Tuone hapa mziki umerekodiwa, unacheza vizuri. Tuone hapa watu mmesimama, mnajielewa, mmepiga pamba za maana, uniform safi. Hata na nani kule atakuja kujiunga. Watu wanapenda vitu vizuri. Mnanisikia watoto wa Mungu? Naomba tufungue kitabu cha Mathayo. Naona nasema huyu mama anaongea ongea tu. Anaongea ongea, mbona maandiko hana? Ninayo maandiko mengi. Ninayo maandiko mengi. Kabla ya Mathayo, naomba tusome Wakorintho wa pili sura ya 3. Huwa unapohubiri injili ya kugusa maisha ya watu, yani mabadiliko, huwa ni ngumu kweli, na mimi naijua ni ngumu, kwa sababu watu hatupendi kubadilika. Hatupendi. Tunapenda tuishi vile vile. Yaani kuna watu tumekuwa addicted, wenyewe ni wa kutembeaga kwa miguu tu, hana ndoto. Wapenzi, kuendesha gari hapa mjini inawezekana. Kesho msijisahau. Nisome Wakorintho wa pili sura ya 3 17 na 18.
Wakorintho wa pili sura ya 3 mstari wa 17 na 18. Basi Bwana ndiye Roho.
Bwana ndiye Roho.
Walakini alipo Roho wa Bwana, hapo ndipo penye uhuru.
Mahali alipo Roho wa Bwana hapo ndipo penye uhuru. Endelea.
Lakini sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukiurudisha utukufu wa Bwana.
Tukiurudisha nini?
Utukufu wa Bwana.
Utukufu wa Bwana.
Kama vile katika kioo. Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
Tunabadilishwa tukiurudisha utukufu wa Bwana, tukiruhusu huyu Mungu tuliyempokea, tukaruhusu aishi ndani yetu sawa sawa, tuliishi neno sawa sawa, tutabadilisha mwonekano wetu. Ni kama vile kwenye kioo, utaurudisha utukufu wa Bwana. Endelea, malizia.
Tunabadilishwa tufanane na mfano huo huo.
Tutabadilishwa tufanane na nani?
Na mfano huo huo.
Na mfano huo huo.
Toka utukufu hata utukufu.
Maana yake tutatoka viwango hata viwango. Mungu hajatuita tubaki kwenye level moja. Mungu hajatuita tubaki kwenye nafasi hiyo hiyo. Mungu hajatuita tuwe tuonekane wale wale. Mungu ametuita tuone kwamba tunasogea. Na hiyo ndio raha ya Mungu. Anaposema watu wangu walioitwa kwa jina langu, mimi ndio Mungu wao. Mungu anajivuna anapoona wale waliokujua kwanza, walikujua kama mnyonge, walikujua kama mtu hohehahe, wanapokuja kukuona ni watofauti, lazima watampa Mungu utukufu. Lazima watasema hakika huyo ndiye Bwana. Haleluya. Haleluya. Kuna watu leo najua ninawaudhi sana, lakini acha nikuudhi na utanielewa.
Sura ya 16. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 6 na wa 7.
Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa 6 na wa 7. Nasoma katika jina la Yesu.
Ndiyo.
Ikawa alipokuja alimtazama Eliabu.
Alipokuja huyo ni nabii Samueli, mtu wa Mungu. Mungu amemwambia nenda kwenye nyumba ya Yese, kuna mtu kule nimeteua awe mfalme. Ehe, nenda.
Akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake.
Akasema, Samueli yani ile kwa kutazama tu aliyomwona tu Eliabu namna hii, ni mtu aliyepanda. Si mnazijua sifa za Eliabu eh? Sio Eliabu huyu baba nani Brian. Bwana Yesu asifiwe. Eliabu ubarikiwe. Tunaye Eliabu humu ndani, sio wewe. Tunazungumza Eliabu kwenye Biblia. Samuel alipofika akababaika, alitazama nje na kuthibitishia, na nataka utambue Mungu ili afanye badiliko hahangaiki na nywele yako, hahangaiki na gauni lako la thamani kiasi gani, hahangaiki na kiatu chako, hahangaiki na nyumba unayokaa. Mungu anaangalia huko ndani. Unanisikia mtu wa Mungu? Ninataka watu tujengwe ndani, tubadilike, badiliko la kweli ndani, ili huku ndani kuaffect badiliko la nje. Tuone huku nje kuna ukuaji. Nimesema mabadiliko ni ukuaji, mabadiliko ni upgrading, mabadiliko ni improvement, mabadiliko ni viwango vipya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Samueli anamtazama Eliabu namna hii, akasema inawezekana huyu ndiye mnayetakiwa kumtia mafuta. Endelea pale mstari unaofuata.
Lakini Bwana akamwambia Samueli, usimtazame uso wake
Bwana akamwambia Samueli, wala usihangaike na uso wake
wala urefu wa kimo chake,
na wala urefu wa kimo chake. Ni kweli kapanda hewani, anafaa kuwa mfalme kwa nje, lakini
kwa maana mimi nimemkataa.
Mimi nimemkataa. Mungu anamkataa Eliabu, sio kwa sababu ya kuonekana kwake, sio kwa sababu, maana haya kimsingi yalikuwa ni majira ya Eliabu kupata ufalme. Sio kama ananielewa. Ulikuwa ni wakati Mungu afanye jambo jipya. Maana Eliabu, kama mnasoma vizuri Biblia, pamoja na ndugu zake walikuwa ndio vijana ama watoto wa Daudi, watoto wa Yese waliokuwa wanaenda vitani. Si mnaelewa hata wakati Daudi anaenda wakamwambia rudi, mnakumbuka? Mungu alishauona moyo. Ni kweli walikuwa wanapigana vita. Unaweza kawa ni kweli unaimba mahali hapa, unaweza kawa ni kweli unamtolea Mungu michango mikubwa, lakini hali ya moyo wako inaruhusu jambo jipya Mungu alifanye? Inaruhusu. Na hapa tupo ili tuone mambo mapya yakitendeka, ili tupate kumtukuza Mungu. Moyo wako una hali gani? Hapa tunaona Eliabu anapishana na wingu. Tumepishana na mawingu mara ngapi ya kutendewa miujiza na Mungu? Maana Mungu anasema naangalia moyo, yeye si mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mioyo yetu kukiwa ovyo, kamwe tusitarajie kuona vitu vipya maishani mwetu. Ni kweli ameahidi, na hapa niliposoma ile andiko wengi sema haleluya, sinakumbuka eh? Isaya 43, si mnaikumbuka? Anasema tazama, nitatenda neno jipya, je, litachipuka na mkaliona? Watu moyo wako una kigezo. Makelele zilikuwa nyingi, sasa hizi nakuja kwenye vigezo kuko kimya. Mwambie jirani yako, mwambie ukague moyo wako. Pima joto ya Mungu inapita hapa. Kuna mtu mchana wa leo Mungu anataka kumfanyia jambo jipya, lakini pima joto inapita. Kwa Eliabu pima joto iligoma, ilikataa. Mungu anasema nimemkataa. Aise, ni hatari. Mpaka Mungu anaongea nimemkataa. Eliabu alikuwa anaenda anatumwa na Yese, wanaenda kupigana na wale Wafilisti. Haleluya! Mpaka baadaye tunaona huyu Nabii Samueli, Eliabu amekataliwa, akasema huyu wa pili labda ndiye wa pili, akakataliwa, watatu, mpaka watoto 7 wa Daudi wa Yese wamekataliwa.
Hanioni. Sawa, tunakuja kupambana kwenye kupokea baraka, ndio unakutana na maneno kama haya. Malaika anakuja, si tumejifunza leo asubuhi kuhusu malaika. Malaika anakuja, malaika anataka kuepusha hatari, lakini malaika anapotaka kukuhudumia, Mungu anasema nimemkataa huyo, mwacha tu abamizwe huko. Ndio ya mchungaji, nilikuwa natoka nyumbani, boda boda imenikanyaga. Malaika wako yuko wapi? Malaika wako yuko wapi mpaka umebondwa na boda boda? Oh baba, nilibeba pochi langu, nimekuta kila kitu kimeibiwa. Malaika wako yuko wapi? Usikute Mungu akamwambia malaika huyo, acha ashufundishwe kidogo, hatoagi fungu la 10, acha wakale wezi huko wa Dar es Salaam. Ninaongea na mtu hapo? Jamani, ninachoongea ni fakti. Nenda kakipime kwenye mizani yoyote. Wewe jifanye tu jeuri kwa Mungu. Unaficha ficha mambo yako, unatembea kwenye giza giza lako, unajikuta wewe. Kuna watu wengine humu ndani mpaka tunaoneana wivu. Yaani kuna mtu siku moja nakumbuka niliwahi kumsikia sema, yaani huyu sitaki kuwataja majina. Yaani anamwangalia, kuna mtu alikuja hapa, alikuja mazima, alikuja akatia moyo, haikuchukua muda tukaona mambo yanabadilika, mara huyo mara huyo, mambo yanazidi kusoma tu, mapya ni mengi yanaendelea kuingia.